Tuangazie sasa taarifa inayofungamana na kilimo ambapo licha ya serikali kuondoa madalali wa kahawa nchini, baadhi ya viongozi na wakulima wa kahawa nchini wanahisi kuna pengo kubwa kwa wakulima kufahamu, kwa mkulima tu kufahamu anachohitaji kufanikisha kwa ili kuwa na usagaji na uuzaji wa zao hilo kwa njia bora. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Kutokana na maonyesho ya pili ya kibiashara yaliyofanyika kati ya China na Afrika mwaka 2021, ilibainika kuwa Afrika ina uwezo wa kupenyeza katika soko kubwa la China na kuuza kahawa yake. Aidha, kwenye hafla ya kuhamasisha wakulima wa kahawa wa kaunti ya Bungoma waelekezwe wanachostahili kufanya ili kufaidi kilimo hicho, ambapo viongozi wa muungano wa wakulima wa kahawa nchini wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Sarah Nyaga wameitaka serikali kuu kuangazia upya sera ya ukulima na kufahamu kuhusu kilimo cha kahawa kwa manufaa yao ya baadaye.
And so we are here again to share with the farmers today or the stakeholders today about the interventions or some of the interventions that we were able to do in this project.
Sisi kama KCPA we are an advocate na we are also a lobbyist. Part of that ni kufanya utafiti.
Kando na hayo, wakulima wa kahawa katika eneo hili la magharibi wameitaka serikali kuzingatia wakulima wadogo wanaofanya kilimo chake kuhakikisha wanafaidi kilimo hicho licha ya ushindani mkubwa kutoka kwa wakulima wanaojihusisha na kilimo cha kahawa aina ya Robusta, ambapo wanataka serikali kuwapiga jeki kuimarisha kilimo chake kutokana na faida zake.
Hizi kaunti zote zikihamasishwa Robusta iweze kupandwa, tutaweza kuwa na a very big leap in production, sababu Robusta ina produce mingi kuliko Arabica.
Kwa hakika penye njia pana nia katika ukulima wa bidhaa kuna furaha katika mazao, ila kunazo changamoto pia.
Kwa hivyo kuna shida kubwa sana ukiangalia vile kahawa inaingia kwa soko ikiwa kidogo sana, na kwa hivyo kuna watu ambao ni wanunuzi ambao wanatakanga kahawa mingi, wakati kahawa iko chini labda hawataweza kuingia kwa sababu ile kahawa wanataka kiwango yake inakuanga juu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.